Masjid al-Aqsa ni msikiti wa Waislamu. Masjid al-Aqsa ni katika shiar ya dini yetu. Masjid al-Aqsa ni shiar, ni nembo, ni kiwakilishi katika viwakilishi vya dini yetu. Tarehe zimeelezwa kuhusiana na Baitul Maqdis toka miaka 600,000 BC kabla al-milad, kwa miaka 600,000. Ukisoma vitabu mbalimbali vya tarehe inavyoelezewa Baitul Maqdis imepitia marahil nyingi. Marhala ya mwisho ni marhala ya Ibrituri Rum. Baada ya hapo nchi hii au eneo hili likawa liko chini ya utawala wa Manasara. Manasara wakatawala eneo hili, ndio mwisho kuwa watawala au wanasaitara katika Masjid al-Aqsa. Ukafunguliwa msikiti huu na Khalifa Umar ibn al-Khattab katika utawala wake wakonosa mwaka wa 15 Hijiria. Jambo hili ameliongoza Abu Ubaida alipokwenda kuifungua Damashq. Baadaye akaandika barua kuipeleka katika eneo la Baitul Maqdis akiwataka wasilimu au wawe chini ya dola ya Kiislamu, watoe jizya. Jambo la tatu, kama hawakukubali mawili haya, watu waingie katika mapambano. Akafanya hisar Abu Ubaid Damashq, akamwacha Said ibn Zaid, akamwacha pale kuwa ndio kiongozi katika eneo la Damashq. Yeye akenda akaifanyia hisar Baitul Maqdis mpaka wale mabwana wakubwa wa Kinasara wakaamua kuingia katika sulhu. Lakini sulhu hii wakataka Umar aje, ambaye ndio khalifa. Umar akawashauri makhalifa waliofuata baada yake akiwemo Uthman wa Ali bin Abi Talib, na mpaka mwisho wakakata shauri aende Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Akamwacha Madina Ali bin Abi Talib, nyuma yake akaondoka mpaka Baitul Maqdis. Yakaendelea, akazungumza na mabwana wale, na hatima yake Baitul Maqdis ikarudi ikawa iko chini ya mikono ya Waislamu. Baitul Maqdis ikarudi kwa wale wanaostahiki katika wakati huu baada ya kuja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Baitul Maqdis ilikuwa ni haki ya Waislamu wote toka zama hizo. Ambaye ni Muislamu atafuata nabii katika wakati huo husika, Baitul Maqdis ni msikiti wake. Baada ya kuja Rasul alayhi salatu wassalam, Mtume sallam anasema la yasma'u bi yahudiyun wala nasraniyun thumma lam yu'min bi illa kana min ashabin nar, hatonisikia yoyote, si Myahudi wala Mnasara, kisha asiniamini mimi, isipokuwa atakuwa ni mtu wa motoni. Lau kana Musa hayyan ma wasa'ahu illa ittiba'i, Musa engelikuwa hai lisengelimfaa lolote katika wakati huu isipokuwa Bwana Mtume sa Musa atakiwa alifate mimi. Huu ni wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wenye haki ya kuitawalia Baitul Maqdis ni Waislamu, si Myahudi wala si Mnasara. Baitul Maqdis ni haki na ni milki ya Waislamu. Myahudi akisilimu itakuwa ni haki yake Baitul Maqdis, Mnasara akisilimu itakuwa ni haki yake Baitul Maqdis, Majusi akisilimu itakuwa ni haki yake Baitul Maqdis.